Fuha kakaminin kana man kalika kakarru karil kakaril kari fi kabiri tahki mushakshakatan kaluklukin kalika kafama bikafaka alkafa gumbatahu ya kaukaban kana man yahki kaukab alfalak. Mimi jini Shuweya siwezi kukubali kuona binadamu wanafanyana vitu vibaya, hata siku moja siwezi kukubali. Ikiwa mimi jini Shuweya nipo, naweza kusaidia yoyote anayefanyiwa vitu vibaya. Siwezi kukubali kuona watu wanafanyana vitu vibaya. Mimi ni jini Shuweya.
Naandika kucheki ratiba tu.
Haya, sawa. Mume wangu, mimi na kaushauri kidogo tu cha kukushauri.
Ndio. Kidogo.
Kidogo tu cha kawaida cha kukushauri.
Ndio.
Kuhusu mwanetu.
Hata kaa vizuri ushauri niusikie, sababu mke wangu tena lazima nisijibane bane bwana, si unajua tena.
Kweli? Ni kuhusu mwanetu tu. Nikaushauri tu. Naona sasa hivi mwanetu kashakuwa mkubwa. Sasa hivi tutampeleka boarding. Miaka 7 hivi sasa hivi. Miaka 7 8 kasoro.
Ni kweli. Ni kweli. Na sasa kwangu mimi nataka kurudi. Achana nayo.
Mm.
Tuendelee na maisha tena na nini boarding. Haifai.
Mume wangu.
Alafu kule boarding kuna mambo mengi ambayo naona mwanangu atateseka. Bora aende, akirudi tunamuona maendeleo yake mazuri na nini. Hivyo alafu kwanza ama tuseme hapa tuko ndani kwetu tuna enjoy sisi kama sisi. Habari hizo hizo za dada bwana.
Naelewa. Kweli.
Unajua mke wangu kwanza una rangi ya kichotara mashallah. Eh?
Mi ilikuwa ni ushauri tu.
Sasa hamna kisa. Ah, hakika. Kumbe sawa, lakini kama achana nayo.
Kitu mdogo.
Unajua mke wangu kwanza umenipa tabu sana. Yaani mpaka tulipofikia safari. Namshukuru Maulana. Yaani umenizungusha sana yani mpaka nikupate.
Nikupa tena shida.
Mimi nilikuwa sio sasa hivi. Kwa nyuma mimi kukutafuta, yani unanikwepa kwepa, nilikuta tabu sana. Ila namshukuru Maulana. Mke wangu nakupenda sana.
Hata usijali. Tuko pamoja. Na kingine mume wangu.
Kitu hicho.
Ni kuhusu nywele zangu jamani. Yaani nywele zangu kweli, yaani jumba lote hili mume wangu zuri hivi tumekaa hivi mimi nakaa mwenyewe tu. Na upo radhi kabisa kunipa 500 500 nikasuke hizi nywele.
No bana, I'm sorry, I'm sorry. Sasa mimi unajua wewe bana ukiwa unapita hivi nashindwa. Yaani ile mpaka nini mpaka wewe uniambie. Lakini atabidi fisi akakwenda kukagua sio na nini unaangalia na story mzuri na rangi yako.
Ndio.
Ila I'm sorry bana.
Ndio mume wangu, ndio la.
Kwa shilingi ngapi basi?
30,000 tu eti.
Ah, usijali sasa.
Utanipa?
Kwamba mimi ni nini? Mimi ni mbaili sana.
Kweli.
Yaani niko kwa ajili yako. Kwa rangi hii, rangi nzuri, rangi hii nzuri. Na wachaje kutunza mshikaji.
Sawa mume wangu, hamna shida. Sasa ngoja mimi nikapike sasa hivi muda ukishaenda. Saa 7.
Kwa mimi simu nyosha.
Aya, usijali.
Poa, cheki.
Ngoja nikakupikia chakula kitamu. Kile unachokipenda, si ndio?
Ah, kipi?
Si unajua mwenyewe au umesahau?
Kipi niambie.
Wewe unapenda wali nyama.
Nitaandaa kutunitanie bwana. Poa basi mimi nikaandae.
Haya mume wangu.
Niko hapa. Chochote kitu nitakucheki basi.
Haya. Haya.
Angalia usungue.
Usijali mume wangu, nikisha nitakuita unisaidie kupika.
Poa poa.
Sasa hizi dada.
Salama. Shikamoo.
Ah, vipi hali?
Safi.
Samahani, hivi haya maji mnayatumia kwa kazi gani?
Tunatumia kunywa, kudekia, kuosha vyombo na kuogea.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Hayo maji uliyoyachota uyamwage, sababu haya maji si mazuri kwa afya ya mwanadamu kunywa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uyamwage, alafu tuende nyumbani kwangu, kwa sababu mimi nyumbani kwangu nina bomba, ili uweze kuwa unachota maji ya bomba.
Mbona wewe sijawahi kukuona kabla hapa kijijini? Kwako na maeneo gani hapa kijijini kwetu?
Ndiyo, mimi ni mgeni na nakaa juu tu hapo mbele yako, lakini nyumba niliyohamia ina bomba. Kwa hivyo, kwa sababu haya maji si salama kwa mwanadamu, nilikuwa naomba hayo maji uyamwage, alafu tuende wote, ili wewe unaweza kupata maji ya bomba kila siku. Hapa nyumbani. Basi twende kwanza kwako alafu. Aneti, chukua maji.
Maji? Mbona hatujapita popote alafu maji?
Hamna neno, wewe usiwe na wasiwasi. Ila yale maji usiende kuchota tena, mimi nitakuwa nakusaidieni na kuwa nawaleteni maji kila mtapoyahitaji, maji ambayo ni safi na salama.
Na jina langu umelijuaje?
Jina lako nimelijua kwa sababu mimi ni kiumbe ambaye napenda kusaidia watu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Wewe chukua maji, nitakuwa nakuja kuwatembelea mara kwa mara.
Hizo chips kuku unazozisemea hizo, umwambie Kinga akuletee.
Kwani King kafanya nini?
Ngoja.
Na mimi niko hapa na wewe, King katoka wapi?
Nisikilize. Jana kwanza, achana na King. Jana kwenye ule pale ulikuwa unaongea nini na Juma?
Jana ndio nimeongea na Juma, lakini tulikuwa tunaelekezana mambo ya kazi tu, hatujaongea kitu kingine tofauti na hapo.
Ah, kuelekezana mambo ya kazi kwenye uchochoro. Kwa hiyo siku hizi watu wakitaka kuelekezana wanaenda kwenye uchochoro, si ndio?
Yaani pale palikuwa sio uchochoroni, mbona umesikia taarifa ambazo ni za uongo?
Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, sina akili, nimesikia taarifa wakati nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, si ndio?
Mbona pale ilikuwa sio uchochoroni mume wangu?
Kwa unanifanya mimi mpumbavu, sina akili, sina macho ya kushuhudia, si ndio?
Mara King mara Juma. Sasa mimi nimefanya nini? Mbona nakuwa sikuelewi?
Tena nafunge mdomo, ushanisikia? Nitakuja nikugeuze sasa hivi hapa ni uwe. Nitakunya mwanangu wewe.
Jamani, utaniua jamani, mume wangu nimefanya nini?
Nitakuua hapa wewe.
Kusimama tu na Juma kuelekezana habari za kazi ndio unanifanyia hivi?
Kwa unachanganya mimi akili, si ndio? Unaona mimi mpumbavu, sina akili, mtoto bado, si ndio?
Nakuuliza sijui unaona mimi mjinga yani. Eh? Kwa hiyo bana wewe kukaa kwa uchochoroni unaona ninaliu sana, unanichanganya sasa sikia, nakupa onyo. Naanza upelelezi wangu taratibu. Nikibaini kuna kona kona unazonifanyia, naenda kufanya kitu mbaya, kufanya kitu hakuna. Kwanza nahisi wewe kwanza huyu mtoto hapo sio damu yangu. Na kuanzia sasa hivi sitaki shughuli. Yaani ikiingia hapa kaa pembeni, yaani na upelelezi wangu ukikamilika ndo tunaelewana.
Nitamkia haya maneno. Kama mtoto sio damu yake kweli. Mungu.
Mbona uoshe vyombo bila sabuni?
Maji machafu, sasa nikiweka sabuni nitaosha. Mbona leo umewahi kurudi?
Wewe acha tu. Yalionikuta huko kisimani.
Umeanguka au?
Mbona ningeanguka? Kuna mdada nilikutana naye hapo hapo kisimani. Yaani kama Mwislamu kavaa ushungi na gauni refu hadi miguuni.
Ila dada na wewe. Sasa mtu tu akavaa gauni lake shungi katoka msikitini huko, wewe tayari kiroho juu juu.
Maswali sasa alikuwa ananiuliza. Kama idara ya maji. Haya maji mnatumia kufanya nini? Nikamwambia kunywa na kufulia na kuoshea vyombo. Haya maji yana mbona hayafai binadamu? Sasa
Kondo kikakutisha tu.
sio hapo. Yaani tumekuja naye hadi hapo njiani.
Mimi naisha alivyokuuliza vile katoka zake labda hata mjini kakutana na maji kama yale kashangaa.
Kaniambia mnakunywa maji? Nikamwambia eh. Sema basi twende kwangu nikakupe maji ya bomba. Kwanza nilimshangaa. Alafu mwaga hayo maji twende. Na mimi sasa utu wa maji. Mwaga maji tukaja.
Sasa hapa kijijini kuna mabomba tena.
Ndio hapo sasa. Mdada mwenyewe simjui. Nikamuuliza, mbona mimi sijui kukuona hapa kijijini? Akasema mimi niko nakaa hapo juu tu, ila mimi ni mgeni. Kwangu kuna bomba. Mwaga hayo maji twende. Kilichonishangaza. Tumefika hapo, alivyochukua ile ndoo akaniambia leta nikusaidie. Nikamwambia nyumbani ni hapo. Akaniambia chukua maji. Nilishtuka. Na wakati maji nimempa ndoo haina maji. Na yeye mwenyewe ndo kaniambia ni mwage.
Yaani ni kwamba alikuwa hana chombo chochote au?
Yaani halikuwa hana chochote, yaani kaja mdada, yaani sijui nikatoka mjini sijaelewa. Yaani kaja kama yeye hajabeba chochote.
Ndio maana umefika hapo umeatua maji nikashangaa kuna masafi leo mazuri.
Yaani hadi naogopa. Lakini ni masafi.
Sasa unaogopa nini na yeye?
Sasa mtu unajua yametokea, yaani unajua tu amenipa ndoo imejaa maji na hatujapitia kokote.
Sema maji mazuri, yani hayo tungeyapata kila siku hata ngozi zetu zingekuwa vizuri.
Lakini ni masafi.
Sasa maswali yote tumwachie mwenyewe. Sisi tushajipatia maji basi.
Hiyo basi ingia hapo ndani.
Sawa.
Toka nje, toka naambia wewe.
Sasa kwa nini nimefanya nini lakini mume wangu jamani?
Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Umeshanielewa mwanamke?
Jamani, utaniua.
Na wewe kaa chini hapo. Usiingie kwenye nyumba yangu nimesema. Usiingie kwenye nyumba yangu. Kaa chini.
Jamani, mume wangu utaniua jamani.
Wewe toka hapo.
Mwanangu twende twende.
Shuwea. Nimeona katika kupita kwangu hapa nikaona una matatizo mazito, umefukuzwa na mumeo na kuteswa sana.
Ni kweli, lakini nimetokea.
Sawa. Mimi nilitokea huku, nilikuwa na mimi ni kama nilivyokuambia, na mimi ni kulingana na Mwenyezi Mungu alivyoniumba, kaniumba kuona matatizo ya watu mengi, na mtu yoyote kama ana matatizo namuona, kanipa maono hayo. Kwa hivyo nikaona kwa jinsi nilivyokuoneni hapa, katika kukuangalieni, nikaona matatizo makubwa yamekuja kiasi ambacho unafikiria hapo nyumbani kukaa huna, nafukuzwa na wewe na mwanao hapa. Nikaona nipite hapa niweze kukusaidia msaada wangu uweze kukwenu kwa sababu ya matatizo haya wako wewe, kusaidia kula yako, kuvaa kwako wewe na mwanao na kukaa. Na nilikuwa naomba nikusaidie ili uweze kuondokana na hayo yanayokusumbua. Ugomvi ambao mnagombana wewe na mumeo, mtoto hayamuhusu, lakini imepelekea mtoto naye yuko kwenye mtihani, maugomvi ambayo ya wewe na mumeo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakuomba niweze kukusaidia, nikusaidie kula kwako, kuvaa kwako na pakukaa, ili wewe na mtoto msiweze kupata shida.
Sawa, mama, itabidi msaada wako.
Sasa sijui tunaweza kuondoka wote.
Hivi na wewe unaona sawa upande huko juu.
Ah, naangalia najua miti kama hii ikianguka kama hivi unaweza ukakuta kuna mambo. Lakini mti mkubwa huanguki bure.
Mambo gani bwana, na umeshaanza kupeleka imani zako kule kwa mababu. Hamna kitu kama
Ah.
maisha ya kawaida tu, imepigwa tu na upepo, ikaanza kunyoka hivi.
Ah. Naanza na wewe tayari. Hata umuonee aibu rafiki yako.
Sasa nitamwoneaje aibu kwanza matatizo haya ya juu. Ah, jamani. Sijui kama watu wanapendanaga au sijui. Sijui. Ah, endeleeni tu. Basi na shida. Unajua sifa za huku mtoni huku kuna miti. Alafu naona kweli kuna miti, kuna matunda, naomba niingie ingie hivi nitafute matunda, maana nimeshazoea kula vitu vya
Sasa matunda huku yanatokea wapi?
yapo kwenye miti huku. Wewe endelea tu niendelee kutafuta matunda.
Huku matunda yatatokea wapi bwana? Wewe subiria hapo, alafu tukienda hivi tutaenda kununua.
Nakwambia matunda yapo huku. Usiwadanganye, subiria nikwambie hapo ni
Sijaona matunda huku. Eh. Haya. Sijaona matunda huku. Ah.
jitahidi ulete mengi.
Kwenye miti ambayo matunda yalipo. Haya bwana.
Shemeji,
Sasa mimi nakukaribisha shemeji.
Yaani nakupenda mpaka nashindwa kuvumilia.
Sasa mimi kumpenda shemeji yake ndio sawa.
Sikuwa najua ufahamu, mimi sikupendi eti kwa sababu ni shemeji, lakini na hisia na wewe.
Sasa leo nimekuja neno ambalo natamani sana kulikwambia. Yaani katika shemeji yangu sio siri, yaani mimi sijawahi nafikiria lini nikwambie kwamba nakupenda. Yaani basi nilikuwa nahofia kwamba je, nikikwambia unaweza ukanichukia kwa sababu rafiki yako, lakini jinsi ulivyo na uzuri wako, yaani nilikuwa naongozana na wewe miguu mpaka
Shemeji, hayo matamko ni ya kweli?
kweli kabisa. Na mimi nilikuwa nakupenda kweli.
Kwa hiyo nasubiria mimi ndo nianze.
Hapana, sio nilikuwa nasubiria wewe uanze, yaani mimi mwenyewe ungechelewa tu ningekwambia, ila sasa nilikuwa nahofia nikikwambia, je, alafu ukimwambia rafiki yako tusije tukagombana, ndio maana nilikuwa naogopa ogopa.
Kweli shemeji, yaani mpaka nashindwa kuvumilia. Nakupenda kweli.
Sasa usijali, mradi na mimi nakupenda. Usijali. Sasa mimi nilikuwa naomba tukitoka hapa tukayajenge siku tu sehemu, namba yako si ile ile, namba yako nakupigia sehemu, nikishakuwa free nitakupigia, nakwambia bwana njoo hapa, alafu tukifika tukayajenga vizuri ikiwezekana, kwa sababu na mimi nakupenda sana, tunaweza tukayamaliza huko huko.
Nafurahi shemeji, maana nitaenjoy kuwa na wewe.
Hata mimi nitafurahi pia.
Ai, shemeji.
Natamani hata nikupige busu la haraka haraka, ila sija akatuona yule.
Shemeji, utasema haraka.
Na kweli basi hamna neno, baadaye. Oya, bado tu huko hayo matunda. Tumekwambia hamna matunda huko na ubishi wako. Bado tu.
Kuna lenyewe dogo. Pia kweli, lakini hamna lolote. Haya mwenzangu, sijala mimi sio
Karibuni sana. Karibuni sana, mjisikie huru. Hapa ni kwangu, kilichomo ndani humo chochote kitumieni kwa uhuru wowote mnaotaka nyinyi, mjisikie huru kabisa. Sawa eh? Basi sawa, twendeni ndani.
Mcheki hata mara moja moja.
Yaani vipi? Kwanza zimekauka umeona?
Kuwatembelea leo. Nitaka kuongea na wewe kidogo. Hata hapa hapa sawa. Napenda tu kukuambia kwamba uwe na tahadhari na mume wako. Wewe upo hapa umetulia, unasafisha kama hivi,